Samil alim min ash-shaytani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jana tulitaja kuhusu mambo yanayopatikana mwezi wa Ramadhani peke yake, na tukasema mambo haya hayapatikani ila katika mwezi huu. Jana tukataja jambo la kwanza kuwa Mwenyezi Mungu anabadilisha nidhamu ya dunia, milango ya pepo inafunguliwa na milango ya moto inafungwa, na Iblis na majini wanakuwa hawana nguvu ya kutupoteza kwa sababu ya ibada tunazozifanya katika mwezi wa Ramadhani. Jambo la pili, kusamehewa madhambi. Mtu akifunga sawasawa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Jambo la tatu tukasema ni watu kutolewa kwenye moto wa Jahannam. Mtume anasema walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla layla, kila usiku watu wanatolewa katika moto wa Jahannam. Jambo la nne ni addu'a, kuhusu dua, na tukasema Mtume anasema kuwa mtu akifungua saum, wakati anafungua saum ule ni wakati anapewa aombe, ndio sasa dua yake itikiwe. Jambo la tano katika mwezi wa Ramadhani peke yake, halipatikani mwezi mwingine, ni kuwa ibada ya saum imepewa daraja kubwa kushinda ibada zote. Kwa mfano, kushinda swala, kushinda haji, kushinda kusoma Qurani, kushinda kuenda Maka, kufanya umra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepatia saumu ya Ramadhani cheo tofauti na ibada zingine. Mwenyezi Mungu aliposema, Mtume aliposema hadithi ilipokewa na Imam Bukhari, kullu amali ibni adama yudhaaf, amali za mwanadamu akifanya zinaongezwa. Alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhif ila ma sha Allah. Mwenyezi Mungu amali moja akifanya mtu anaongezwa daraja 10 ila 700 dhif, mpaka mara 700 ila masha Allah. Na Mwenyezi Mungu anamuongezea mja wake anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume akasema qala Allahu Ta'ala illa siyam, illa saumu ya Ramadhani. Somo ya Ramadhani na nini? Mwenyezi Mungu anasema fa innahu li wa ana ajzibi, saumu ya Ramadhani ni yangu mimi na mimi ndio nitalipa saumu ya Ramadhani. Kwani ibada zingine si za Mwenyezi Mungu? Hii tarawih ni ya Mwenyezi Mungu, saumu ni ya Mwenyezi Mungu, haji ni ya Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu, dhikrullah ni ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema illa siyam, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzibi, na mimi ndio nitalipa saumu. Kuelewa hadithi hii mpaka nitoe mfano. Kwa mfano, gavana akikwambia njoo ofisini, mimi nitakupatia zawadi. Bila shaka mimi nitalinganisha zawadi na cheo cha gavana. Kwa gavana atanipatia zawadi kulingana na cheo chake. Na rais akikwambia mimi njoo ofisini nitakupa zawadi, wewe utalinganisha zawadi na cheo cha rais. Sasa hapa ni Mwenyezi Mungu anasema illa siyam fa innahu li wa ana ajzibi. Mwenyezi Mungu atatulipa vipi? Hakuna anayejua. Maanake Mwenyezi Mungu atasema saumu ni yangu mimi na mimi ndo ninajua kulipa saumu. Bila shaka zawadi za saumu itakuwa ni kulingana na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ajua yeye atakavyokulipa saumu. Ndio hapa hakuna thawabu za saumu. Mwenyezi Mungu asema saumu ni yangu mimi na mimi ndio nitalipa saumu. Jambo la tano katika mwezi wa Ramadhani peke yake ni usiku wa Lailatul Qadr. Na Lailatul Qadr ni ya umma huu sisi, watu wa Mtume Adam, wa Mtume Nuh, wa Zakaria, wa Isa, wa Musa, wa mitume wote waliopita, kulikuwa hakuna kitu kinaitwa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni yetu sisi, kwa sababu wale wameishi miaka mingi. Nuh alayhi salam ameishi zaidi ya miaka 950. Ile miaka 950 kwenye dawa peke yake, na ameishi miaka 50 baada ya tufani, na ameishi kabla ya hapo. Imam Ibn Kathir anasema Nuh alayhi salam ameishi takriban miaka 1050. Aliishi siku nyingi. Nabii Allah Musa akiaga dunia ameishi na miaka 120.
Kwa hivyo wao wameishi siku nyingi, lakini sisi tunaishi siku kidogo, ndio tukaletewa Lailatul Qadr. Sisi tunaishi, Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Sisi umma wangu sisi tunaishi, hatuchezi mbali 60 70 basi. Mtume anasema wa qalilun man yatajawazu dhalik, ni wachache wanaopita 70, 80, 90. Sisi mtu akifikisha miaka 100 anaweka kuna Guinness Book of Record kwamba ameishi miaka 100. Na ameishi miaka 100 tu. Na wakati Mtume Musa alayhi salam, kuna mama alikuja akalia kwa Mtume Musa akamwambia Musa, wewe unazungumza na Mwenyezi Mungu direct, muombe Mwenyezi Mungu mtoto wangu arudishwe roho. Mtoto wangu ni huyu mmoja tu na miaka dunia. Musa akamwambia yule mama, kwani mtoto wako ameishi miaka mingapi? Anasema hajaishi siku nyingi, miaka 300 tu. Anamwambia mtoto amekufa mtoto mdogo miaka 300 tu. Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, anamwambia yule mama, kuna wakati watu watafika, wataishi hawatofikisha miaka 100. Yule mama akasema, leo mimi nitakuwapo siku hizo, hiyo miaka 300 mimi nitakuwa namsujudia tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sisi tukaletewa Lailatul Qadr, kwamba Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Lailatul Qadr usiku mmoja ni bora kushinda miezi 1000. Miezi 1000 ni miaka 83 na miezi 4. Lakini hisabu ya Mwenyezi Mungu anayokusudia kwamba Lailatul Qadr khairun min alf shahr, maana yake ni kwamba mtu katika usiku ule ikiwa atasoma Qur'ani, yeye atapata thawabu ya kusoma Qur'ani miaka 83 na miezi 4. Mtu akiinuka tarawih Lailatul Qadr, inamaanisha atapata thawabu za kusimama tarawih miaka 83 na miezi 4. Akifanya dhikr Lailatul Qadr atapata thawabu za dhikr miaka 83 na miezi 4. Kwa sababu wale hawakuwa na hii Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni yetu sisi. Lailatul Qadr inapatikana kwenye mwezi wa Ramadhani peke yake, haipatikani kwingine. Na tukifika karibu na Lailatul Qadr tutakumbushana mambo ya Lailatul Qadr. Jambo la saba katika mwezi wa Ramadhani ni kuteremshwa Qur'ani. Na sio Qur'ani peke yake iliyoteremka katika mwezi wa Ramadhani. Zaburi ya Mtume Daudi iliteremka mwezi wa Qur'ani, mwezi wa Ramadhani. Taurati ya Mtume Musa mwezi wa Ramadhani. Injili mwezi wa Ramadhani. Suhufi Ibrahimu mwezi wa Ramadhani. Tofauti tu ya tarehe 17, tarehe 23, tarehe 3 na mfano wake. Lakini vitabu vya Mwenyezi Mungu vyote zilishuka mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu Ramadhani ilikuwa kabla Mtume alayhi salatu wasallam. Watu wa nyuma walifunga, watu wa Musa walifunga, wa Zakaria walifunga, wa Ibrahimu walifunga. Ramadhani ilikuwako na itabaki ila yaumi yubathun. Tofauti tu ya hukumu katika mwezi wa Ramadhani. Kwa mfano watu wa Mtume Musa walifunga siku 40. Sisi ndio tunafunga siku 30, siku mwezi mmoja. Watu wa Mtume Musa alayhi salam, Banu Israil, kwa sababu ya shida waliomsumbua Mtume Musa, wakapewa hukumu ngumu katika kufunga kwao, kwamba wakifungua saumu ndio unakula daku kabisa, ndio suhur. Mkiswali isha hakuna tena kula mpaka siku ya pili. Lakini hebu angalia sisi tunafungua saumu, tunakula, tukitoka msikitini tunaenda tunakula, tunakaa na tunakula daku karibu na fajr. Watu wa Banu Israila la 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 la, ilikuwa unafungua saumu na ndio unakula daku kabisa. Ukiadhiniwa tu isha, khalas ndio ushaanza saumu ya siku ya pili, kwa sababu ya shida waliompatia Mtume Musa alayhi salam. Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Na Qur'ani imeshuka mara tatu. Mara ya kwanza Qur'ani imeshuka kutoka kwenye Lauhul Mahfudh mpaka mahali panapoitwa Baitul Izza. Baitul Izza ni stage kwa hapo wingu wa kwanza, baada ya wingu wa kwanza tu, baada ya samau dunia ndio kuna mahali panapoitwa Baitul Izza. Qur'ani yote ilikuwa hapo. Alafu usiku wa Lailatul Qadr ikatoka kwenye Baitul Izza, Jibril akachukua zile aya tano za Suratul Alaq akamsomea Mtume alipokuwa kwenye pango. Kwa hivyo Qur'ani imeshuka hivyo, yani kutoka Lauhul Mahfudh mpaka Baitul Izza na kutoka Baitul Izza mpaka kwenye moyo wa Mtume alayhi salatu wasalam, na kutoka wingu wa kwanza mpaka wingu wa pili 500 am ni miaka 500, yani wingu saba.
Lakini kutoka wingu wa kwanza mpaka wingu wa pili, masafa distance ya wingu wa kwanza mpaka wa pili 500 am, ni miaka 500. Masahaba hawakumuuliza Mtume miaka 500 kutembea kwa farasi, kutembea kwa mguu, la, 500 am. Na wingu wa pili mpaka wa tatu 500 am, na wingu wa tatu mpaka wa nne 500 am, na mpaka wingu wa saba. Na tukimaliza wingu wa saba ndio kuna Lauhul Mahfudh, ndio kuna Baitul Maamur, ndio kuna vitu vingine. Na Mtume anasema baada ya wingu wa saba kuna bahari, kuna bahari. Allahu aalam bahari hiyo iko vipi, lakini sisi tunaamini baada ya wingu wa saba kuna bahari. Masala ya mimi nilijua haya nilipokuwa naeleza kuhusu majina ya Mwenyezi Mungu. Majina ya Mwenyezi Mungu. Ukisoma jina la Mwenyezi Mungu Al-Khaliq ama Al-Khallaq, utaona maajabu uumbaji wa Mwenyezi Mungu ulivyokuwa mkubwa. Mtume anasema, hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim, katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu kuna vitu vikubwa Mwenyezi Mungu ameviumba na mikono yake. Lakini katika viumbe vikubwa Mwenyezi Mungu alivyoumba ni wale malaika waliobeba arshi yake, na wako wanne tu. Malaika waliobeba arshi ya Mwenyezi Mungu ni wanne, lakini siku ya Kiyama wataongeza wengine wanne. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania. Yawma idhin ni siku ya Kiyama, ndio watakuwa wanane. Lakini hivi sasa malaika waliobeba arshi ya Mwenyezi Mungu ni wanne. Na tukisema ni wanne, mtu asifikiri kwamba arshi ya Mwenyezi Mungu ni rectangle hivi. La, sisi tunaamini ni wanne, ni wanne. Mtume alipokwenda Isra wal Miraj, aliporudi alisema udhina li, mimi nimeruhusiwa kumweleza malaika mmoja niliyemuona amebeba arshi ya Mwenyezi Mungu, ma baina shahmati udhunihi ila atiqihi masirati 700 am, distance ya kutoka kwenye ndwele ya sikio lake mpaka kwenye bega lake mwendo wa miaka 700, wengine miaka 500. Jambo mimi najua watu wameshtuka, lakini ndio ilivyo, ndio Mtume alivyoeleza. Hiyo ni ndwele tu kutoka kwenye ndwele ya sikio lake mpaka kwenye bega lake. Ni hapa tu, mimi ni hivi, lakini malaika huyo masira 500 am, miaka 700 ukubwa wake. Huyo ni malaika mmoja tu na wako wanne. Tukiingia masala ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaogopa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani kwamba kuteremshwa Qur'ani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan, Suratul Baqara 185. Jambo la mwisho katika mwezi wa Ramadhani ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi na malaika sisi tunapofunga hapa duniani. Anatusifu, anajifakhiri kwamba viumbe wake wanafuata amri yake na wanaacha kula na kunywa kwenye masaa ya mwezi wa Ramadhani mchana. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema hivi kwa Imam Tabarani, yandhuru Allahu ila tanafusikum fihi, Mwenyezi Mungu anaangalia tunavyoshindana katika mwezi wa Ramadhani. Wayubahi bikum malaikata, na Mwenyezi Mungu anasifu, anajigamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viumbe wake wanavyofunga hapa duniani. Fa'aru Allaha min anfusikum khaira, basi muonyesheni Mwenyezi Mungu mazuri katika mwezi wa Ramadhani. Yaani ukifanya mazuri Mwenyezi Mungu anafurahi na anakutaja mbele ya malaika. Leo mimi nasimama hapa, kesho nitataja ibada za mwezi wa Ramadhani. Kuna ibada zinapatikana mwezi wa Ramadhani, ibada zingine zinapatikana miezi mingine, lakini mwezi wa Ramadhani zina hukumu nyingine na ibada ambazo kwamba hazipatikani ila katika mwezi wa Ramadhani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.